Uzao la mtu kuzaliwa mtoto yule ambaye unataka we mwanaume, basi Ibrahim angeweza kuzaa huyo mtoto kwa mwanamke yoyote. Mungu anasema sikiliza, hiki ambacho mimi ninataka kitokee kwenye maisha yako, tayari kuna mwanamke ambaye nimempa uzao wa baraka yako. So wewe subiri, nisubiri mimi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Nimekuambia usisahau neno hili. Nataka nikupe namna ambavyo ujue namna ya kuwajibika ndani ya familia. Usiumie mme wako akikwambia mitoto ina tabia mbaya kama za mama yake. Usiumie. Usiumie. Ni kweli wewe unawajibika, na kuna namna ambavyo katika hili somo basi Mungu atakupa namna ya kuwajibika zaidi. Sema amina. Ndio maana niliwaambia wanaume nao wawepo. Sasa hey, kitoto kina akili, mimi ndio nimekifanya kiwe kina akili. Kamuulize Ibrahim. Kama ingekuwa hivyo, maana yake swala la baraka ambazo Mungu amezibariki kwa Ibrahim, angezaa tu kokote mtoto tungeona kama angekuwa na baraka zile ambazo Mungu amekusudia. Shughuli iko kwa mwanamke, ndiye anaweza akaamua nataka nitoe mtoto yupi wa aina gani. Kuna mahali wewe unaweza ukaamua unataka utoe mtoto wa namna gani. Nasema kuna mahali wewe unaweza ukaliamlia tumbo lako pia litoe mtoto wa namna gani. Narudia tena, mwingine hujanisikia. Kuna mahali wewe unaweza ukaamua tumbo lako litoe mtoto wa namna gani. Sijaandaa maandiko lakini naweza nikayapata kidogo. Okay, jibu hilo tuanzie kwanza hapa penye Zaburi. Penye Zaburi la Mose kebo la Zaburi ya Niseka. Zaburi ya 58 ule mstari wa 3. Alafu tutakwenda kwenye namna ambavyo Samson alizaliwa. Twende.
Neno la Mungu linasema wasio haki wamejitenga tangu kuzaliwa kwao.
Wasio haki. Soma tena.
Wasio haki wamejitenga tangu kuzaliwa kwao. Tangu tumboni wamepotea wakisema uongo. Sumu yao mfano wake ni sumu ya nyoka. Mfano wao ni fira kiziwi azibaye sikio lake.
Rudia tena, twende, mwingine bado hajasikia.
Wasio haki wamejitenga tangu kuzaliwa kwao.
Wasio haki wamejitenga tangu kuzaliwa kwao. Wasio haki wamejitenga tangu kuzaliwa kwao.
Tangu tumboni wamepotea wakisema uongo.
wakiwa Tumboni watoto wameshapotea.
Wamesema uongo.
Wameshasema uongo.
Sumu yao mfano
Niliyazungumza hayo kwenye wiki iliyopita. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba hapo mbele anasema wamejifunza uongo wakiwa wapi? Uongo ni tabia nzuri au mbaya? Tumbo liko kwa mwanaume, tumbo la uzazi liko kwa mwanaume, kwa mwanamke. Kwa mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndio utaelewa kwamba wanaume wakisema kitoto hiki ni tabia ya mama yake. Hapa anasema hivi, huyu ametengwa katika haki, amejifunza uongo akiwa tumboni. Maana yake mtoto akiwa tumboni alianza darasa la kwanza. Tumboni kwenye matumbo ya wanawake kuna madarasa nako yapo. Maana anasema amejifunza. Watu huwa wanapokea mafundisho darasani. Maana yake kuna madarasa yaliyopo ulimwengu wa roho. Mtoto akiwa kwenye ile miezi 9, si tu miezi 9 ya kwamba anaongezeka masikio, anaongezeka na miguu, sio na vitu gani. No, kuna madarasa ambayo anaendelea kujifunza akiwa tumboni. Sio mimi, Biblia inasema amejifunza uongo tangia akiwa tumboni. Kwenye tumbo la mwanamke, sio tumbo la mwanaume. Amejifunza uongo akiwa tumboni. Kwa anatoka kwenye tumbo la mwanamke, mtoto tayari ameshafanya graduation ya kuwa typical kaongo kweli kweli. Mtoto akiwa tumboni amejifunza, ameingia darasa la kwanza mpaka darasa la 7, kakitoka ni bonge la kazinzi. Bonge la kazinzi. Kameshafanya na graduation. Sasa kakiwa kame graduate, wewe unajua mtu yeyote ambaye ni msomi maana yake ana maarifa.
Umewahi kuona mtoto unamwambia acha hii tabia mbaya, anakwambia mama wewe hujui. Ndio wale unawakuta, nilikwambia ni wale unawakuta anavaa nguo anazozijua yeye, haambiliki. Unasema hana ndugu huyu, hana wazazi. Nilikwambia usitukane wazazi kwa sababu ya mtoto ukasema eti hajui mzazi kulea. Ni kweli kuna baadhi ya mafunzo mengine yamkini mzazi hakufanikiwa kuyapata, that's why mtoto alikuwa hivyo. Lakini wakati mwingine kuna kitu kingine tutakiangalia hapa mbele, namna ambavyo muda mwingine sasa hiyo inaweza ikawa ni technical error ya kiroho ambayo iko zaidi ya uwezo wako wewe wa kawaida. Lakini kuna mafunzo ambayo wewe ukiyapata, mtoto wako hatajifunza uongo akiwa tumboni. Hawezi kujifunza uongo akiwa tumboni. Hawezi kujifunza tabia mbaya akiwa tumboni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Nimekuambia hivi, narudia hapa, nimesoma hapo lakini nataka tuende hapa. Nimesema hivi, kauli yangu hii, nimesema hivi kwamba wewe unaweza ukachagua mtoto wako atoke mwenye uelewa wa namna gani. Yaani unaweza ukaamua wewe uzae mtoto wa namna ipi. Haya maandiko tuliyojifunza hapa ya kwamba huyu amejifunza uongo akiwa tumboni, huu uongo umepita kwa mama yake, sio kwa baba. Uongo huu wa huyu mtoto umepita kwa mama, kwenye tumbo la mama. Mtoto alikuwa anasikia uongo. Mwingine mtoto akiwa tumboni amejifunza ubondia. Kila wakati baba akirudi tu nyumbani, mama anaanza kuzichagama na mzee, mtoto anareni. Nimewahi kuambia hivi, mimi mwenyewe ni mzazi na watoto watano. Sema amina. Na watoto wangapi? Watoto watano. Nilikuwa naona muda mwingine mkikaa na mke unashangaa mtoto katoto unakwambia tulia mtoto, tulia tulia. Kanatulia. Kwa mtoto anajifunza, mtoto anasikia vizuri kabisa. Wewe unaona kamedunda mateka kamedunda. Kama mimi bahati nzuri watoto wangu wote walikuwa na majina kabla hawajazaliwa, majina yalikuwepo. Kwa hiyo nilianza kuwaita majina wakiwa tumboni. Nitawaambia Blessing, hebu tulia kwanza, tulia tulia tulia. Tulia kwanza. Mtoto anatulia vizuri. Na muda mwingine unaona muda mwingine mle ndani kana furaha. Sasa angalia, hakawezi kakawa na furaha huku nje nyinyi mmenuna. Haipo. Kwa kadri ambavyo baba na mama wanaishi na joy life, mtoto naye kule automatically, kwa sababu ule ni mtoto wako, naye ana enjoy, naye anakula maisha. Kwa anajifunza maisha ya furaha, anajifunza maisha ya amani akiwa tumboni. Kwa anatoka akiwa tayari ana degree ya amani, ana degree ya prayer, ana degree ya furaha. Kwa mtoto anakuwa ni mtu wa furaha, mtoto anakuwa ni mtoto wa maombi. Kwa nini? Kwa sababu akiwa kwenye tumbo la mama yake, huyu akiwa kwenye tumbo la mama yake alijifunza uongo. Huyu akiwa kwenye tumbo la mama yake alijifunza kucheka, alijifunza kufurahi, alijifunza kuona wazazi wake wanafanya prayer. Kwa naye anatoka akiwa na degree ya kuwa na amani, ya kuwa na furaha, ya kufanya prayer, ya kuwa mcha Mungu. Iko hivyo. Sema amina. Sema amina. Mambo haya ni mafunzo. Listen, angalia kitu hiki. Ndio utaelewa kwamba kwa nini maandiko haya yalikataza. Kwa ujue kwamba una uwezo wa kuamua wewe utoe mtoto wa namna gani. Angalia hapa kitabu kile cha Waamuzi sura ile ya 13. Waamuzi sura ile ya 13.
Neno la Mungu linasema palikuwa na mtu mmoja wa Sora.
Twende mstari ule wa 4. Waamuzi sura ile ya 13 mstari ule wa 4.
Basi sasa jihadhari na kuomba.
Basi sasa Mungu huyu anamwambia basi sasa jihadhari na kuomba.
Usinywe divai wala kileo.
Mungu anataka aamue mtoto atakayetoka. Narudia tena. Mungu anataka huyu mwanamke anaitwa nani? Huyu ni mama yake Samson. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mama yake Samson. Kitabu cha Waamuzi sura ile ya 13. Waamuzi sura ile ya 13 na ule mstari wa 4. Huyu ni mama yake Samson. Mungu anataka amwamlie Samson, amwamlie mama yake Samson aina ya mtoto atakayetoka. Sasa anasema hivi, huyu mtoto mimi nataka awe wa namna fulani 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 fulani, ili atokee huyo mtoto nakupa masharti. Kwa lugha nyingine, naanza kukufundisha namna ya kumlea mtoto aliyeko tumboni. Kwa lugha nyingine, nataka nianze kukufundisha namna hata hizi mbegu, mimba ni mkusanyiko au ni muunganiko wa mwanaume na mwanamke. Mwanamume na mwanamke wakiungana, huyu mtoto kabla hata hiyo mimba haijatengenezwa, naanza kukufundisha Maisha, naanza kufundisha michakato ya kuja kumtoa Samson. Bwana Yesu asifiwe. Maybe mama yake Samson alikuwa tu ready kumtoa Samson yoyote. Mungu anasema hapana, kuna aina ya mtu ambaye nataka nikuletee kwenye tumbo lako, lakini huyo mtu anatakiwa wewe mama, wewe mzazi, unatakiwa ufanikiwe kuwa na mafunzo yafuatayo. Mungu anamuingiza mama yake Samson darasani, anamkalisha. Kwani darasa maana yake nini? Maana yake ni mahali ambapo unakaa unachukua notes, unachukua mafunzo. Mungu anamchukua mama yake Samson, anamwambia kaa hapa, nataka nikufundishe ili uweze kumtoa Samson ambaye atakuja kuwa ukombozi wa taifa la Israeli. Kuna aina ya watoto ambao tunawahitaji waje kuwa ukombozi kwenye maisha yetu, lakini tumekosa mafundisho ambayo tunaweza tukayapata yakatusaidia kwenye kulifunza tumbo, kwenye kumfunza huyo mtoto ili aje kuwa mtoto ambaye tunamtaka. Listen, hakuna mzazi ambaye hana ndoto ya mtoto ambaye anamtaka. Hakuna mzazi. Hata vibinti vyangu hivi ambavyo havijazaa vina ndoto ya mtoto ambaye vinamtaka. Wewe hata una miaka 15 una ndoto ya aina ya mtoto unayemtaka. Unatamani kitoto cha namna fulani hivi. Kama ni kivulana kiwe cha namna fulani hivi. Sema amina. Kikiwa kisomi basi kiwe kisomi cha namna fulani hivi. Kiwe kiinjinia, kiwe kichungaji labda, kina misimamo kama Apostle Michael, kiwe cha namna fulani hivi. Sasa hayo mambo hayatokei. Mungu anasema kaa darasani. Mungu anasema kaa shule nikufundishe. Mungu anaanza kumfundisha mama yake Samson. Anasema darasa la kwanza, twende.
Basi jihadhari na kuomba.
Jihadhari na kuomba.
Usinywe divai wala kileo.
Usinywe divai wala kilevi.
Wala usile kitu kilicho najisi.
Ngoja kwanza. Shule imempata mwanafunzi na shule imempata mwalimu. Sema amina. Sema amina. Nasikia uwepo wa Mungu, sema amina. Kuna kitu kitatokea, haijalishi hata kama kuna some mistakes zilitokea kwa watoto waliopita, bado hapo mbele Bwana anayo nafasi ya kutusaidia. Wale ambao tutaendelea kuzaa bado nao Bwana atatusaidia, na tuliozaa pia bado hatujakosea, bado rehema za Mungu zipo. Mungu ana uwezo wa kutusaidia. Sema amina. Hata hao watoto kama walipandiwa mapando mengine, Bwana anao uwezo wa kuyang'oa. Rudia tena hapo. Mungu anamwambia jihadhari,
Usinywe divai wala kileo.
Twende taratibu. Mungu anamwambia jihadhari, darasa la kwanza sasa, mafunzo ya darasa la kwanza, jihadhari usinywe divai wala kileo. Unataka nawe mtoto mzuri eh? Na wewe jihadhari usinywe divai wala kileo, usinywe pombe. Na wewe unayenisikia sehemu yoyote ile, unataka kizazi kizuri, unataka kizazi kilicho bora, unataka Bwana akupe vijana wa kiume wazuri, unataka Bwana akupe mabinti wazuri, jihadhari usinywe kileo, usiwe mlevi, usiwe mlevi. Mungu hajabadilika. Mungu aliyetoa maagizo haya hata leo ndio Mungu huyo huyo, ndio hajabadilika, yule yule. Anasema usinywe kilevi, usilewe, usinywe mapombe. Ukinywa mapombe maana yake yataathiri huyu mtoto. Wewe mwenyewe unafahamu. Wewe umewahi kumwona mtu mlevi anakueje akili zake? Wanyakyusa wanasema sipunguiki. Unaona kabisa akili zake zipo zipo tu. Unashangaa mtoto umempeleka shule haeleweki. Kumbe akiwa mimba ikiwa kwenye tumbo au kabla mimba haijatungwa, sema amina. Kabla mimba haijatungwa, ile hali ya mwanaume kukutana na mwanamke, maana yake wanakutanishwa humo ndani na mapombe. Listen, anasema huyu mtoto alijifunza uongo akiwa tumboni. Sema amina. Kama alijifunza uongo akiwa tumboni, mama ukiwa mlevi, baba mlevi, mama mlevi, baba mlevi, mnazaa ni kitoto kweli, lakini kitakuwa na akili za kipumbavu. Pumbavu sio tusi. Nenda kwenye kamusi ya Kiswahili utaelewa. Mchungaji anatukana matusi. Ano, natamani tu nikusaidie kwenye kuwa na akili. Hizi akili zitakusaidia hata kwa watu wengine kuwasaidia. Huwa nazungumzaga vitu viwili. Mtu yeyote anayekunywa pombe na mtu anaweza kwenda kwa mganga. Hawa watu wamerogwa sana. Mtu yeyote anayekunywa pombe na mtu anaenda kwa mganga, hawa watu wamefanikiwa kurogwa sana.
Ukiwa na akili huwezi kunywa pombe. Lakini uchawi una nguvu. Ndio maana yeye mwenyewe ni daktari, ametengeneza, ameandika Biblia, uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako. Yeye mwenyewe daktari anaipiga sigara. Ngoma imsaidie. Ameandika yeye mwenyewe, anajua mle ndani si kuna nikotini na vitu gani. Anaipiga, anajua inaharibu mapafu, lakini anakunywa. Darasa la kwanza anamwambia mama yake Samson, usinywe pombe. Sasa twende dipa kidogo hapo. Mchungaji, mimi nimeokoka sasa, mimi sinywi pombe, maana hilo fundisho linakuhusu. Na yeye tunaenda kwenye kadarasa kako. Mchungaji, mimi sinywagi. Kwa hiyo sasa si nini? Tunaenda na yeye tunapandisha geji. Wewe badala ya kunywa pombe usi. Kwa lugha nyingine, maybe ukiwa kwenye preparation ya kupata pregnancy, ya kupata mimba, lakini pia wakati huo pia una ujauzito au una mimba, jiepushe na vitu ambavyo ni vya hovyo hovyo. Mtu aliyeelewa Mungu ambacho alikuwa anakiepusha hapa ni kuingiza tabia za hovyo hovyo kwa mtoto. Mtu aliyeelewa ana tabia za hovyo hovyo. Wewe unaziona zile hatua, zile ni hatua za mafanikio. Wewe unatembeaje? Umekunja miguu hivi. Utafikiri unacheza muziki. Angalia tabia. Mungu alikuwa na dini na tabia iliyo kwa mlevi. Kwa ukinywa we mama yake Samson, maana yake utaachilia urithi wa ile tabia. Tabia ni ule muonekano wa mtu anapokunywa pombe. Mlevi akinywa pombe anakuweje? Matusi ndio ya kwake. Vurugu ndio za kwake. Mwendo wenyewe haufai. Anaweza kafanya tukio lolote, hata kafua shati hata barabarani. Haogopi nina mke, haogopi nina mke. Hata mwanamke naye haogopi kuwa nina mume. Nikawa nasikia sehemu fulani sema, say, yule ndugu alienda na mke wake kwenye harusi, mke wake aliaibisha. Amekunywa pombe, eti pombe sio dhambi. Matukio ya pombe wewe unashindwa hata kujiongeza mwenyewe kuwa ni dhambi. Ameenda na mke wake kwenye harusi, kwenye sherehe, hao wamekunywa ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Mwanamke naye akaendelea kucheza. Wanacheza, anacheza. Mwanaume amekaa pale. Mwanamke akaanza kumshika mwanaume mwingine tena. Wanacheza, wanacheza. Ikabidi mwanaume sema, sasa hapa hapana bwana. Kamchukua mke wake wanakimbia. Sasa wewe ulimpeleka mke wako kwenye pombe, ulikuwa unategemea nini? Sasa angalia, ndio hilo tumbo nalo eti linajiandaa kuzaa mtoto. Utakuwa unajiuliza maana yake mtoto anayezaliwa ni mtoto wa namna gani? Yaani hili ni tumbo la mtu anayefanya mambo ya hovyo hivi linajiandaa kuja kubeba mimba. Utajua kitoto kinachozaliwa ndio hao wanakuwa wezi wa taifa la Tanzania, hawaeleweki, hawana uzalendo ndani yao. Kwa nini? Wamepatikaneje? Usiangalie degree zao, usiangalie udokta wao, usiangalie uprofesa wao. Asili ya mimba ilivyotungwa ya kumleta huyo profesa, asili ya hiyo mimba iliyotungwa ya kumleta huyo daktari, ya kumleta waziri, mbunge, mimba ilitungweje? Mimba ilitungweje? Leo unajaji matokeo. Usipende kuhukumu matokeo. Kuna vyanzo ambavyo vimeleta hayo matokeo. Haleluya. Nilikwambia hivi, usisahau pointi. Adui akitaka aharibu jamii au kanisa au taifa, anaharibu tumbo la mwanamke. Andika. Adui anapotaka aharibu, adui anapotaka aharibu, adui anapotaka aharibu, iwe ni jamii, adui anapotaka aharibu, adui anapotaka aharibu jamii, kanisa, taifa, ataenda kuharibu tumbo la mwanamke. Ataenda kuharibu tumbo la mwanamke. Ataenda kuharibu tumbo la mwanamke. Sema amina. Sema amina. Wewe uliyeokoka, unapotaka usiwe na wewe mlevi. Hapa alimwambia usinywe kileo. Wewe jitahidi sana katika mazingira yako ambayo unaelekea kupata mimba au unaelekea kuzaa mtoto akiwa kwenye tumbo lako, usiruhusu mambo ya hovyo hovyo. Usiruhusu mambo ya hovyo hovyo. Usiruhusu kusikiliza vitu vya hovyo hovyo. Usiruhusu kukaa barazani pa watu wa hovyo hovyo. Maana mambo hayo yote pia Yana uhusiano na ulevi. Pointi nyingine anasemaje hapo?
Wala usile kitu kilicho najisi.
Wala usile kitu kilicho najisi. Wala usile nini? Kitu kilicho najisi. Wale ambao makabila yetu kila mwaka lazima tuende tukasalimiane na tukale chakula cha pamoja. Apostle Steve alifundisha sana kipengele hicho. Kwa muda mwingine wakitaka wakupate wanaitisha tu kanini? Wanaitisha tu kamkutano, familia njoo tukutane. Kumbe katikati ya mwanafamilia kuna mtu ambaye anatamani aendelee kuiongoza hiyo familia, kuuteka huo ukoo. Wanaweka kama vile kanini? Wanaitisha kama kamkutano. Wewe unaona kama vile tu ni kikao cha familia. Kumbe ndani ya kikao cha familia kuna jambo lingine la siri linatendeka. Sema amina. Sema amina. Unapokula chakula ambacho kimesemeshwa au kimefungamanishwa na ibada zingine, unapokula chakula ambacho kimefungamanishwa na ibada zingine, unapokula chakula ambacho kimefungamanishwa na ibada zingine, maana yake unaingiza miungu kwenye familia yako, kwenye uzao wako. Sasa kama wakati huo ndio mjamzito, una mimba, umeenda kwenye vyakula hivyo, kwenye mikusanyiko hiyo, maana yake unakwenda kumwasili mtoto. Nyio ni wazazi, utaona wanakwambieje? Kuna aina ya dawa fulani ukiwa mjamzito huruhusiwi kutumia, si ndio hivyo? Kwa nini? Kwa sababu zile dawa zinaenda moja kwa moja kwenye damu, maana yake zinaweza kumwathiri mtoto. Hivyo hivyo hata kiroho, kuna baadhi ya vyakula vingine viko kijanja, ukivila vinaenda moja kwa moja kuathiri mtoto. Ndio maana huyu anasema usifanye nini? Usifanye nini?
Usile kitu kilicho najisi.
Usile kitu chochote kilicho najisi. Kwa lugha nyingine alikuwa anasema usile kitu chochote ambacho kimefungamanishwa na ibada zingine, kama ambavyo Mungu alipotaka watunze wakina Danieli wakasema hatutakula chakula cha mfalme kisije katutia unajisi. Kwa kuna vyakula ambavyo vimetiwa unajisi, vimefungamanishwa na madhabahu zingine. Bwana hajakuruhusu usile chakula, usile sile tu chakula. Bwana hajakuruhusu hujapata amani mahali fulani kula chakula, usile. Usijifanye mgumu mgumu. Unajua na nataka kusocialize. Utasocialize, matatizo ya mtoto wako yatakuwa ya kwako. Nataka ni socialize, watanioneje? It is better wakuone mbaya kwa ajili ya ulinzi wa mtoto wako. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Yesu nisaidie. Kwa hili ni eneo la kwanza ambalo utaelewa kwamba linaweza likaamua upate mtoto wa namna ipi. Kwamba mafunzo ya namna unavyoweza kumlea mtoto akiwa tumboni au maandalizi kabla huyo mtoto hajaingia tumboni yanaweza yakaathiri unataka mtoto wa namna ipi. What does it mean? Ili nifunge hii point. Hata kama haujazaa au unaelekea kupata ujauzito, una uwezo wa kuchukua hatua wa kuliombea tumbo lako. Unaliombeje? Chochote kile au pando lote la adui ambalo amelipanda kwenye tumbo langu. Listen, sema amen. Niweke pause, nirudie kidogo. Niweke pause, nirudie kidogo. Niweke pause, nirudie kidogo. Andika hivi. Tumbo lina milango. Tumbo lina milango. Tumbo la mwanamke lina milango. Tumbo la mwanamke lina milango. Aha, umeshaandika, unaandika haraka sana. Tumbo la mwanamke lina milango. Lina mlango wa kuingizia mambo mabaya, lina mlango wa kuingizia mambo mazuri. Tumbo la mwanamke lina milango ya kuingizia mambo mabaya, lina milango ya kuingizia mambo mazuri. Tumbo la kwako wewe mwanamke lina milango ya kuingizia mambo mabaya au kuingizia mambo mazuri. Ndio maana hapo kwenye hicho kitabu cha Waamuzi, Mungu anamwambia mama yake Samsoni ya kwamba usiruhusu vitu hivi vikaingia kwenye mwili wako. Kwa lugha nyingine, unatakiwa ufunge tumbo lako Lisipokee vitu ambavyo vinaweza vikamtia mtoto unajisi. Sema amina. Kwa hiyo utaelewa kumbe tumbo la mwanamke lina milango. Lina mlango wa kuingizia vitu vibaya na lina mlango wa kuingizia vitu vizuri. Sasa kama kumbe lina mlango, yamkini kuna nyakati pia kuna vibaya viliingia vikatangulia. Sema amina. Kama kuna vibaya viliingia vikatangulia, maana yake kabla na ukiwa katika maandalizi ya kupokea ujauzito, ni vizuri kama kuna vibaya ambavyo vilitangulia ili vije viharibu mtoto, lazima kwanza ving'oke. Usifurahie tu. Nazungumza kwa sababu nawafundisha watu wengi. Sema amina. Si mna rekodi au mrekodi? Sema amina. Sema amina. Yamkini ni binti unajiandaa, narudia pale. Yamkini ni binti unajiandaa kwenye ndoa. Usio tu naombea, baba nipe mchumba, nipe mchumba, nipe mme, nipe mme. We ni kijana wa kiume. Muombee mtu ambaye utakuja uishi naye, liombee tumbo lake. Usije tu ukawa una dream ya kutaka uje upate kitoto cha namna fulani wakati hujafanya maandalizi ya kuandaa tumbo la kuja kuleta huyo mtoto. Listen, Mungu alipokuwa anataka aje kuwa na mtoto ambaye ni Isaka, aliliandaa tumbo na alilitengeneza special kwa ajili ya kumtoa Isaka. Na ndio maana haukuwa uchaguzi wa Ibrahim ya kwamba nizae kutoka kwenye tumbo lolote. Hapana, ilibidi azae kwa mwanamke ambaye tumbo lake limekwisha andaliwa kumleta Isaka. Wewe ni kijana wa kiume unamtamani Isaka. Wewe ni binti unamtamani Isaka. Kuna mtu special ambaye unamtamani. Anza kuanzia leo kabla hujaingia kwenye ndoa. Liombee tumbo lako, liombee tumbo la mke wako wa baadaye. Pray for it. Sema amina. Kama kuna pando lolote la adui, nimekwambia tumbo lina mlango, lina mlango wa kupenyeza mabaya. Tumbo lina mlango wa kupenyeza yaliyo mema. Anza kung'oa kama kuna mabaya ambayo yamkini yameachiliwa kwenye tumbo la huyo mke wako to be, wife to be. Rebo shataramakata. Ng'oa kila mapando ya adui kwenye hilo tumbo. Sema amina. Kuna watu mnaelewa hapo kidogo. Usifakamie tu. Usifakamie tu. Natamani mtoto wa mchungaji Michael. Sawa, haina shida. Anza kuliombea hilo tumbo ili uje upate mtoto wa mchungaji Michael. Sema amina. Liombee tumbo. Ombea. Sikiliza. Sawa, tutarudi hapa. Nataka uelewe vizuri kwa nini nakupa vitu hivi. Twende kitabu kile cha Hosea sura ya 4 mstari wa 6. Utanielewa vizuri. Mungu huwa andika, wengine wanaandika vizuri. Hosea 4:6. Andika na haya maneno unayoyazungumza. Mungu hakusaidii tu kwa sababu unajua kuomba. Mungu hakusaidii wala hata kuja kukushindia kwa sababu you are prayerful, kwa sababu unajua kuomba. Mungu hakusaidii wala hata kuja kukushindia kwa sababu unajua tu kuomba. Mungu hakusaidii wala hata kuja kukushindia kwa sababu tu unajua kuomba. Mungu hakusaidii wala hata kushindia tu kwa sababu eti unajua kuomba. Hapana. Ushaandika hiyo sentence. Mungu hata kusaidia eti tu kwa sababu unajua kuomba, we ni muombaji. Mungu atakusaidia kwa sababu unayo maarifa ambayo utayatumia kumshinda adui yako. Watu wengi wanafeli kwenye vita vya kiroho kwa sababu hawana maarifa ambayo yanaweza yakawasaidia kumpiga, kumshinda adui yake. Ndio maana usipende sana kwenda kwenye makanisa ambayo wao wanaombea tu kila siku wanaombea. Listen, I'm telling you, kila siku utakuwa kila siku naishia tu kuombewa. Nenda kwenye makanisa ambayo kuna vitu na wewe unavipata ambavyo hata ukiwa peke yako unaweza ukaomba. Yule Mungu ambaye ulimuona akitenda kwa ule mtumishi, na wewe ni haki yako, na wewe una uwezo wa kuapply zile method, una uwezo wa kuapply zile silaha, atakusikia na wewe. Angalia Biblia inasemaje hapo. Hosea 4 mstari wa 6.
Neno la Mungu linasema, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Neno la Mungu linasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Kwa kuwa
Sio kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa sababu hawajui kuomba. Kwa sababu ya kukosa maarifa ndio wameangamia. Kwa kuna mahali muda mwingine ulimwengu wa leo tumekwama, si kwa sababu hatujui kuomba, si kwa sababu hatujafunga. Kuna maarifa ambayo tumeyakosa, ndio maana tumekwama. Kuna maarifa ambayo tumeyakosa. That's why kuna aina za watoto ambao tunawatoa, tunasema mimi ndo Mungu amenijalia hivi hivi. Hapana.
Mungu sio Asumani bwana. Hata wewe anaweza kukupa watoto wazuri, lakini kuna michakato ambayo muda mwingine adui anatunyima tusijue. Kuna maarifa ambayo adui anayazuia kanisa lisijue ili liendelee kuangamia. Kuna maarifa ambayo yamkini taifa linashindwa kuyajua, that's why linaangamia. Kuna maarifa ambayo jamii inashindwa kuyajua, that's why inaangamia. Ukiona jamii inaangamia, ujue ni uzao wa mwanamke umeleta watu wa kuangamiza jamii. Ukiona kanisa linaangamia, ujue ni uzao wa mwanamke umeleta watu wa kuangamiza. Ukiona kanisa linaangamia, ujue ni uzao wa mwanamke umeleta watu wa kuangamiza kanisa. The vice versa is true. Ukiona jamii yoyote ni nzuri, kamsifie mwanamke. Ukiona kanisa lolote liko vizuri, msifie mwanamke. Sema amina. Ukiona taifa lina watu wana akili vizuri kichwani, msifie mwanamke. Endelea kusoma.
Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa.
Kwa kuwa umeyakataa maarifa, hamtaki kusikiliza. Na siku hizi wanaambia nataka tu niende nikaombewe.
Mimi
Kwa kuwa mmeyakataa maarifa, mmechagua prayer, mmechagua maombezi, nataka tu nikaombewe. Kuna mtu mwingine akwambia mimi sitaki neno mchungaji, nataka tu amalize upesi, yani I need prayer. Listen, prayer hazitakufikisha unapotakiwa kufika, bali maarifa with prayer, maarifa na maombi vitakuwa silaha kwako na vitakufikisha unapotakiwa kufika. Maarifa na maombi ni silaha za kukufanikisha kufika unapotakiwa kufika. Maarifa na maombi ni silaha zitakazo kufanikisha kufika unapotakiwa kufika. Maarifa na maombi ni silaha zitakazo kufanikisha kufika unapotakiwa kufika. Ukikosa kimojawapo kati ya kimoja hicho, hauwezi kufika. Ukiwa na maarifa hauna maombi, napo hautafika. Sema amen. Sema amina. Ukiwa na maombi una maarifa, napo huwezi kufika. Anasema kwa kuwa wamenikataa mimi, nami nimewakataa, nisiwe Mungu kwako, nisiwe Mungu kwao. Rudia huo mstari. Wengine wamesema amina ila hawajaelewa. Wala mimi siburuzi.
watu wangu wanaangamizwa.
Hatuna kwa kukimbilia. Let us read maandiko mdogo mdogo. Hayo maandiko watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Everybody knows, lakini lazima tuelewe vizuri. Soma tena.
Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa,
Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa. Mimi sitaki mafundisho, I need only prayer. Ehe. Kwa kuwa mmekataa maarifa, mnataka prayer. What will happen? Kitu gani kitatokea?
mimi nami nitakukataa wewe.
Mimi na mimi nitakukataa. Wewe unayependa maombi, hautaki maarifa, na mimi nitakukataa. Sema amina. Uzao utakukataa, uchumi utakukataa, afya itakukataa. Kwa nini? Kwa sababu umekwepa maarifa, umekimbia maarifa, unataka prayer. Mungu anasema mimi wote wanaokimbilia prayer, wanakimbia maarifa, hao nitawakataa. Afya itakukataa, mafanikio yatakukataa. Hauwezi ukawa mtu ambaye ukawa strong kiroho kama utakimbia maarifa. Na ndio maana nakwambia kwenye hii dunia, ukitaka wafanye watu wasiwe na nani, we yaweke mambo kwenye vitabu. Anamaanisha nini? Kwamba kiujumla maisha ya watu wetu ni watu ambao hawapendi kusoma, hawapendi kujifunza. Watu wengi hawapendi kujifunza, hawapendi kusoma. Usisahau neno hili. Ukiwa mvivu wa kufikiri, utakuwa mtumwa wa waliofanikiwa kufikiri kwenye hii dunia. Kama utakuwa mvivu wa kufikiri, utakuwa mtumwa waliofanikiwa kufikiri. Nimewahi kuambia kitu hiki tena. Mtu yoyote aliyekushinda chochote unachoona amekushinda, alichokushinda ni ufahamu. Amekushinda akili tu. Kwa lugha nyingine amekushinda taarifa. Amekushinda taarifa tu ambazo yeye alifanikiwa kuzipata, wewe hukuzipata, leo umekuwa mtumwa wake.
Plus bidii. Wote tumesoma darasa moja, wewe ulikuwa kavivu kwa kusoma shule, leo unakuwa mtumwa kwenye kampuni yake. Unaishia tu kusema, ah, yule nilisomaga naye bwana. Watoto wetu wa dijitali na heri ninyi ambao umri wenu umeenda siku hizi. Watoto wetu wa age zetu hizi. Kama Mungu hajakujalia neema ya kusoma, sio kwamba umelaaniwa hauwezi kufanikiwa kwa njia nyingine. Kusoma au elimu ni kifaa ambacho kinaweza kikamsaidia mtu akafanikiwa. Lakini sio kwamba kipo kifaa kimoja ambacho mtu anaweza akakitumia kufanikiwa. Viko vifaa vingi. Kwanza matajiri wengi wakubwa hawajasoma. Hawana uprofesa, hawana udaktari. Lakini kwa nini wamefika pale? Walifanikiwa kuwa na bidii ya kutafuta maarifa. Ndio maana wamefika pale. Huwezi kumwambia mtoto wa leo, unamwambia eti mimi nilisomaga na ule waziri. Hawezi, atakwambia kama ulisoma na waziri, wewe kwa nini uko hapa? Hivi vitoto vyetu tunaovizaa sasa hivi vilivyozaliwa 2010 na ngapi, 2020, umezaa mtoto 2020, 2019. Mtaulizana maswali yote, usiseme tu hebu tulia, nyamaza. Mjibu mtoto vizuri. Tulia, nyamaza, hata kuelewa. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sikiliza. Adui kama amefunga mlango mmoja, Mungu atakufungulia mlango mwingine wa kutoka. Kwa kama kuna mahali kuna njia haukufanikiwa kutoka, iko njia nyingine, hata huyo mtoto wako ataheshimu unachokifanya. Wanawaambiaga kwenye dunia hii kila mtu ana mlango wake wa kutokea. Leo watu wanamfahamu mtu mmoja anaitwa TB Joshua. Yule ndugu alikuwa ni bonge la maskini na Kiingereza hajui. Sasa hizi amekufa, lakini dunia nzima inamzungumza TB Joshua, TB Joshua, TB Joshua. Amekuja mtoto wake mmoja anaitwa John Chi, hivyo hivyo naye alikuwa naye house boy. Amekuja tu hapa Tanzania hapa. Amekaa amefanya huduma hapa. Fanya kama kawaida kawaida hivi. Mbona mataifa mbalimbali yamemuita kwenda Ikulu? Na hapa hapa napo aliitwa. Cheza wewe. Lakini yule alikuwa ni house boy. House boy. Kwenye haya maisha kinachotushindaga sisi ni bidii kwenye kutafuta maarifa na kuwa the best. Wengi tunapenda kuishi maisha ya moderate. Wengi tunapenda kuishi maisha ya wastani. Kataa kuishi maisha ya wastani. Yaani kataa unakuwa kama vile wewe si popo wanasema ni ndege si ndege, mnyama si mnyama, maana anataga sijui anasaa. Usikae kwenye engo hiyo. Tafuta kikona chako ambacho unajua mimi hiki hapa natoboa hapa, hapa natoboa hapa, hapa natoboa hapa. Hawezi kushindwa kutoboa kwenye vitu vyote, hapana. Kipo kimoja, ukikazana, ukiweka bidii unatoboa, unatoka, unatoka. Sema amina. Unatoka. Unatoka. Huwezi, unajua mimi kila siku ni kulaumu tu. Mimi unajua Mungu alininyima elimu. Kalagabao, utajilaumu mpaka tutakuzika. Na vitoto vyako, mama alifariki. Sema amina. Wewe hautakufa. Ndio maana Bwana anaachilia maarifa ya kila namna ili tuweze kuwa walezi wa kujilea sisi wenyewe na kulea watoto wetu ili tufanikiwe kuishi maisha ambayo tumefanikiwa kukusudia. Na mimi nafundisha kwa vitendo. Wewe umeanzisha biashara ya mkaa. Kwa nini hujaanzisha? Haya, njoo sasa hivi hapa mbele. Mimi nitakufundisha, mtakuwa matajiri tu. Ila lazima usikimbie mafundisho. Siku nyingine nitakuja nitakufundisha mpaka jioni. Ah, mchungaji mbona hujatuombea? Siwezi kuombea ukiwa mjinga. Lazima nikufundishe wewe na maarifa, then nikikuombea hata yale maombi ambayo nakuombea, sure I'm telling you yatafanya kazi. Njoo hapa mwanangu. Eneo alipo. Nani anayelifunika hilo eneo? Nilikwambia ukauze mkaa. Shona nguo uza na mkaa. Alafu pia sio uzeekee kwenye kuuza mkaa. Huwezi kuwa tajiri unaishia kuuza mkaa. Utatoka na kwenye hiyo biashara, utafanya biashara nyingine kubwa. Ni hapa tu kichwani tu, kichwani tu, maarifa yakiongezeka utakuwa ni mtu ambaye unabadilisha badilisha biashara. Njoo hapa mbele. Unasemeje eneo halijapatikana la biashara? Halijapatikana. Nyosha mwanangu mkono wako juu. Lazima eneo lipatikane. Si apostle amesema ukafanya biashara. Kwa nini lisipatikane? Lazima lipatikane. Nyosha mikono yako juu sasa, yani hapa ndo linaenda kupatikana. Funika macho yako. Mtaji wenyewe upo. Mtaji upo.
Eneo la biashara wamefunga. Nyosha mkono wako, kumbe pako vizuri. Tungekuchangia. Nyosha mkono wako. Hivyo hivyo tu, yani moja. Uwepo wa Mungu unajua uko mwingi hapo. Kwa kama uko mwingi Mungu anatusaidia. Mimi mpaka nione biashara imetengenezeka. Furaha yangu ni kuona ninyi nyote mnafanikiwa. Baba, katika jina la Yesu, eneo lake la biashara lililofichwa na wachawi, kuanzia leo nalitoa kwenye mapango, nalitoa kwenye misitu, misitu ya kichawi, mapango ya kichawi. Haraka litoke, haraka litoke, haraka litoke, haraka litoke. Ndio, liachieni, liachieni haraka, haraka, liachieni haraka, liachie haraka, liachie haraka, liachie haraka, liachie haraka, liachie haraka, liachie. Linatoka huko liliko mwanangu, linakuja, linakuja kwenye macho yako, linatoka huko liliko, linatoka huko liliko, linatoka huko liliko, linatoka huko liliko, linatoka, linatoka, linakuja. Kitabu kile cha Ayubu 3 mstari wa 10. Tumbo lina milango, lina milango mibaya au mizuri. Kwa lugha nyingine lina channels za kuingizia vitu vibaya au vitu vizuri. Sema amina. Angalia, soma hiyo Ayubu sura ya 3 mstari wa 10.
Kwa sababu hukuifunga milango ya tumbo la mamangu,
Kwa sababu hukuifunga milango ya tumbo la mama yangu,
wala kunifichia taabu machoni.
Sema amina.
Amen.
Sijajua mama yako wewe yukoje. Mama yako yukoje, bibi yako yukoje? Sema amina. Sema amina. Anasema kwa kuwa hukufanya nini? Hukulifunga milango ya tumbo la nani?
La mama yangu.
La mama yangu. Okay, sawa, pagumu kidogo hapo. Ngoja tuparahisishe. Twende Zaburi ya 51. Tutarudi tena hapo. Usipafunike hapo. Twende Zaburi ya 51. Kwa sababu haukulifunga tumbo la milango ya mama yangu. Shika hiyo point. Kwa sababu haukulifunga tumbo la milango ya mama yangu. Haya, kumbe tumbo la milango ya mama yako linaweza likafanya nini? Twende kwenye hicho kitabu cha Zaburi sura ile, Zaburi sura ile ya 51. Zaburi sura ya 51 mstari ule wa 5. Zaburi ya 51 mstari wa 5.
Neno la Mungu linasema, tazama mimi naliumbwa katika hali ya uovu.
Neno la Mungu linasema, Tazama mimi naliumbwa katika hali ya uovu. Angalia uovu huo kwenye hilo tumbo ulitoka wapi? Tazama mimi naliumbwa, maana yake mimba ilitengenezwa katika hali ya uovu. Uovu ulitoka wapi? Twende.
Mama yangu alinichukua mimba hatiani.
Kulikuwa na hatia kwa mama. Sijajua mama alibebeje mimba, alitoa vipi, ilipatikana vipi? Anasema mama yangu alichukua mimba hatiani. Kwa ile dhambi, ile hatia ambayo mama alikuwa nayo ndio ikapelekea mtoto awe wa tabia hiyo. Yaani hapa Daudi anazungumza, mimi kuzini na Bathsheba ni kwa sababu ya ishu ambayo ilifanyika mama yangu alipokuwa anabeba huo ujauzito. Sema amina. Sema amina. Unatapeli leo, unatapeli mme wa mtu. Sema amen. Unatapeli mme wa mtu. Huyu mtoto anapokuja kuzaliwa, kile kile kitendo baadaye kinaanza kumhukumu. Kinamhukumu kivipi? Lile tendo la ndoa lilipokuwa linafanyika, kulikuwa kuna hatia. Ile hatia mtoto naye akalisishwa ile hatia. Ile hatia inazidi kumfuatilia mtoto mpaka mpaka mpaka. Shangaa naye anakuwa na mambo fulani ambayo hajui alikotokea. Lakini Daudi hapa anasema, mimi najua hiki kimetokea wapi. Mimba ilipokuwa inatungwa kwa mama yangu, kuna kastaili fulani mama yangu alipokea mimba. That's why na mimi nimekuwa nazini. Sema amen. Sema amen. Hapa rudi hapo sasa, twende kwenye Ayubu. Ayubu 3 mstari wa 10. Twende.
Kwa sababu hukuifunga milango ya tumbo la mama yangu.
Kwa sababu hukuifunga milango ya nani?
Ya mama yangu.
Ya mama yako. Sasa unaelewa maana yake. Assume mama yako sasa alikuzaa katika hali fulani ya uovu, na wewe umezaliwa ni binti. Sema amina. Usisahau wewe ni binti, wewe ni mwanamke. Kwa mwanamke ndiko kunakotoka uzao. Sema amina. Haukuifunga milango ya mama yako, haukuifunga milango ya mama yako. Na wewe unaingia kwenye ndoa hivyo hivyo, unavamia tu ndoa. Nataka kitoto kizuri. Na unataka kitoto kizuri tofauti na ule ukoo wa mama yako ulikotokea. Sahau, utazaa vitoto vile vile. Hapa nasema kwa sababu haukufunga mlango wa mama yako, maana yake umekuwa na haki ya kutoa vitoto vya staili hiyo. Haukufunga mlango wa mama yako.
Kwa sababu haukufunga mlango wa mama yako, na wewe utatoa vitoto vile vile. Useme tu mama yangu alikuwaga mchawi. Sawa, ulifunga huo mlango ili mama yako asiwe mchawi, mtoto wako anaozaliwa asije kuwa mchawi. Mama alikuwaga mlevi sana. Sawa, alikuwa mama yako mlevi, we haunywi pombe. Sawa, umefunga huo mlango. Wewe si umezaliwa kwenye tumbo la huyo mama yako aliyekuwa mlevi? Wewe si umezaliwa kwenye tumbo la huyo mama yako aliyekuwa mchawi? Okay, sawa. Na yamkini naye mama yako naye aliye bibi yako wewe mwenyewe kilikuwa kichawi, kilikuwa kiganga, ni mtu ambaye ni mpagani typical. Unasema mtoto wangu nataka awe mcha Mungu. Kaulize habari ya Timotheo. Paulo anamwambia Timotheo, habari ya uchaji wako, hii habari ya uchaji wako, hali ya uungu ulio nao imetoka kwa bibi yako, ambaye bibi yako alimrithisha mama yako, na wewe ukawa mrisi wa hali wa hii tabia ya uchaji. Hapa anasema tumbo la mama yako alikufungwa. Maana yako usipofunga ujue utazaa kitoto ambacho utashangaa kina tabia tofauti na wewe. Kwa nini kina tabia tofauti na wewe? Haijalishi wewe baada ya kutoka mama yako alikuwa mlevi, wewe umeacha pombe. Sasa hiki kitoto hiki wewe umefunga tumbo lako lisiendelee kupokea urithi kutoka mama yako. If not, maana yake unaendeleza kizazi kile. Oh, kuna watu wanaelewa hapa. Nimekwambia hivi, tumbo la mwanamke lina milango mibaya au mizuri. Kwa unapojiandaa kuingia kwenye ndoa au ukiwa kwenye ndoa, ni vizuri sana ukafanikiwa. Hapa anasema tumbo la mama. Rudia tena huo mstari, twende. Wewe ndugu, tuko Ayubu.
Kwa sababu haukuifunga milango ya tumbo la mamangu.
Kwa sababu haukuifunga milango ya tumbo la mama yangu,
wala kunifichia taabu machoni.
Wala kunifichia taabu. Maana yake kulikuwa kuna mlango wa taabu, haukufungwa, ulikuwa wazi. Kwa unazaa na we mtoto naye anakuwa na tabia za bibi yake za taabu. Wewe umeteseka na kitoto nacho kinakuwa kinalisi taabu vile vile. Jamani, watu wengine wanakuwa wakombozi wa familia za wazazi wao, wanakuwa wakombozi wa wazazi wao. Mbona mimi vile vile mtoto naye taabu, shuleni tena zero brain. Mimi nilikuwa zero brain, naye mtoto naye zero brain tena. How comes? Haukufunga tumbo. Haukufunga tumbo. Ulishia la saba. Ukufunga tumbo la uovu uliotoka huko nyuma. Utashangaa kitoto nacho kimefika la saba kinaacha shule. Haukufunga uovu. Mtu mmoja Mbeya, nadhani nilizungumza kipindi kile nilipokuwa nafundisha somo la viti vya enzi. Alikuwa ni binti. Alizaa akiwa form 2. Alizaa akiwa mtoto aliyezaliwa naye akiwa form 2, naye akaja kazaa akiwa form 2. Ndio utanielewa kwenye hilo eneo. Haukufunga tumbo la mama yako. Kwa tumbo la mama yako ndio tumbo lako, haukulifunga. Tazama, naliumbwa katika hali ya uovu. Maana yake nimelisi uovu kutoka mama, na mimi naendelea katika uovu kwa sababu ile chaini ya tumbo la mama ndio ambayo inanitafuna, inanitafuta. Amezaa form 2, mtoto naye aliyezaliwa naye akazaa form 2. Kwa maana yake huyo mtoto naye aliyezaa naye form 2, naye asipofunga hilo tumbo, naye atazaa form 2. Sema amina. Sema amina. Sema Yesu nisaidie.
Unifungue, unifungue
vifungo,
vifungo vyote.
Unifungue Yesu.
Unifungue, unifungue.
Oh, vifungo vyote. Vifungo vya ndoa na uchumi.